Tuendelee. Haya, baba ndio huyo amefika.
Haya. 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 Lokichar hoye! Lokichar hoye! Wamama hai! Vijana hoye! Asanteni sana. Lokichar mata. Mata. Matanabo. Matanabo. Asanteni sana. Tumerudi tena. Baba amerudi. Una furaha? Mara ya mwisho tulipokuwa hapa, risasi ilikuwa inanyesha kama mvua hapa, sio? Nina furaha mjumbe wa hapa sasa, Mheshimiwa Lomenen, aje hapa mbele, aje hapa mbele. Tayari yeye mwenyewe ameomba msamaha na mimi nimsamehe yeye. Tuko naye pamoja, sawa sawa. Hiyo ni ishara ya amani, sawa, na baraka. Tutatembea pamoja. Asante sana mheshimiwa, asante sana, asante sana. Sasa mimi nina furaha kurudi hapa kuona kama watu sasa wako na utulivu na upendo, sio? Sio? Na nimerudi sasa kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna jambo ni ya kwamba kumepambauka. Nataka kwenda kazi, sawa sawa. Tunataka kuanza mwenendo mpya ya kuleta mabadiliko kwa taifa letu. Hapa wakati ile kulikuwa iko na shida nyingi zaidi na bado iko mambo ya amani katika mpaka, shida ya mpaka baina ya Turkana na upande ile ya Baringo, sio? Sio? Tutataka kumaliza hiyo kabisa ili kuwe na amani na upendo baina ya Waturkana na pande ile wa Tugen, pande ile ya wa Pokot na upande ile nyingine wa Marakwet, sawa, na pande hii wa Samburu, ili maendeleo yanaweza kuendelea hapo sawa sawa. Hapa Turkana kuna mali mingi zaidi. Hapa chini kuna mafuta, hapa chini kuna madini zingine, kuna dhahabu, hapa chini kuna almasi, hapa chini kuna ziwa kubwa ya maji. Maji iko mingi zaidi hapa chini. Inasemekana maji ambayo iko hapa Turkana inaweza kulisha Kenya mzima kwa miaka 70. Hiyo maji tutaleta ujuzi ya kuchimba hiyo maji na kusafisha chumvi ya hiyo maji, na itakuwa maji ya kutumia kwa wananchi hapa, kwa mifugo na vile vile kwa kilimo. Sawa sawa? Sawa sawa? Mafuta tutauza, italeta pesa. Hiyo pesa tutaleta tena hapa kufanya investment hapa ili eneo ya Turkana itajirike. Sawa sawa? Sawa.
Niambie nyinyi, tulianza mpango ya kujenga inaitwa LAPSSET. Tayari bandari tumejenga kule Lamu. Sasa tunajenga reli kutoka Lamu kuingia Isiolo, kufika hapa, pitia hapa Lokichar, inaingia Lodwar, inaenda kule Nadapal mpaka Juba. Inapita Juba inaenda huko Central Africa inaita Bangui, mpaka kule Cameroon, kule bandari inaitwa Kribi. Sasa tutakuwa tumejenga daraja ya reli kutoka Atlantiki mpaka Indian Ocean kupitia hapa hapa Turkana. Hiyo italeta kazi nyingi sana hapa Turkana. Tunajenga viwanda hapa hapa Turkana ambayo itafanya ile kitu inaitwa value addition kwa ile rasilimali ambayo iko chini ya ardhi hapa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Ili tuache kutegemea mifugo peke yake. Mifugo ni mizuri, lakini mifugo peke yake haiwezi kumaliza umaskini, ufukara ambayo iko hapa Turkana. Mpaka tutumie mbinu. Bahati nzuri ya kwamba kuna mali hapa, mafuta iko. Hiyo mafuta tukiuza tunapata pesa mingi zaidi ya kuleta na kujenga nayo viwanda hapa na kumaliza nayo ufukara hapa Turkana. Turkana itakuwa tajiri. Sawa? Mnakubaliana na hiyo? Mnaunga mkono? Kama mnaunga mkono nione kwa mkono. Niliambia nyinyi ya kwamba adui wetu hapa Kenya ni watatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Ugonjwa, ujinga na hawa ndio adui wetu wakubwa. Hawa ndio tunataka kuangalia nao macho kwa macho, ana kwa ana. Sawa? Tumesema kuanzia mwaka ujao kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu hapa, hata kama wazazi hawana pesa, atapata nafasi sawa kwa elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa? Sawa? Na akimaliza masomo atapata kazi wa maana pale anaweza kupata pesa ya kutosha ya kuinua hali yake maisha na kusaidia wazazi wake. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Unataka wilbaro? Unataka kusukuma wilbaro? Nakataa wilbaro? Wangapi wamekataa? Nione kwa mkono. Sawa sawa. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wataweza kupata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa? Ili hiyo biashara yao izidi kunawiri, waanze kupata faida, ndio utaanza kulipa. Sawa? Tumeelewana vizuri hapo? Unaunga mkono? Kwa upande mwingine, kwa upande ya matibabu, kwa upande ya ugonjwa, tutaleta mpango mpya ambayo itasaidia Wakenya wakiwa wagonjwa. Kwanza tutajenga hospitali karibu na watu ili watu wasitembee kilomita mingi wakitafuta matibabu. Na hizo vituo vitakuwa ziko dawa ndani yake, kuna madaktari na kuna manases. Hii hospitali ya Lodwar tutainua, itakuwa level 6 hospital. Sawa sawa? Sawa. Sasa suluhisho ya upande matibabu inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha ya kwamba kila Mkenya, mama, mtoto, vijana, wazee, wote wako chini ya bima ya matibabu, ili ikiwa kama wako wagonjwa, hata kama hawana pesa, wataweza kupata matibabu sawa sawa. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono hiyo? Baba Care. Baba Care. Upande mwingine Kuna wale wa Kenya ambaye hawana chochote. Saa ingine baa la njaa inakuja, ukame imekuja, maji sasa hakuna, mifugo zinakufa, watoto hawana chakula, wanalala na njaa. Haitakikani mtoto yeyote hapa Kenya chini ya katiba mpya alale na njaa. Sawa? Katika nchi nyingine kule Marekani, kule Ulaya, kule India, kule Brazili, kule Egypt, kuna mpango inaitwa Social Welfare Program. Pesa inatengwa na serikali kusaidia watu kama haya. Tutaleta hapa Kenya, tutaanzisha Social Protection Program kusaidia wale watu ambayo hawana chochote, jamii haya yote. Sasa kila jamii itapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Hiyo ni ahadi. Ahadi ni nini? Wale watu wa Tangatanga wanasema baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Hakuna pesa. Mimi nimwambia yao ya kwamba mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu ya Kenya kwa miaka 5, sio? Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko, eh? Pale pesa mimi najua kabisa. Uhuru alisema mwaka juzi ati kila siku hao watu wanaiba shilingi bilioni 2. Kila siku shilingi bilioni 2 inaibwa katika taifa letu. Hiyo kwa mwaka mmoja ni shilingi bilioni laki saba, bilioni 700. Unasikia hiyo? Bilioni 700 ambayo hao jamaa wanaiba. Hiyo pesa hiyo. Hii mpango na ngaji yake, gharama yake ni bilioni 140 na arobaini peke yake. Kwa hivyo mimi nikiziba zile mwenye pale ambayo jamaa wanaiba hiyo pesa, itakuwa na pesa ya kutosha. Unajua? Hawa watu mimi najua pale wanapanya naye na kutoboa kule na kuiba pesa yetu. Wakisaiba wanabeba na magunia. Sasa kuja naye pale hapo wanasema, oh, na mimi nataka kufanya harambee. Vikundi vya vijana milioni 5. Vikundi vya kina mama milioni 5. Ati basi ya shule milioni 10. Ati gari ya askofu milioni 10. Hiyo jamaa kila mwezi anatoa harambee shilingi milioni 100. Mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine anatoa wapi? Anatoa wapi hiyo? Hiyo yenu ambayo yeye ameiba. Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Nyinyi mmesema, si baba amesema. Mmesema hiyo. Hawa jamaa tunajua mambo yao. Chuma chao kiko motoni, sio? Watajua hawajui. Wanafikiri wao ni werevu zaidi, ati wanaweza kudanganya Wakenya. Lakini werevu wengine wanasema ati you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time, sio? Sasa mwerevu amerevuka. Mjinga iko wapi? Shika mashakani. Sasa mimi naambia nyinyi, tutamaliza mambo ya ufisadi. Ufisadi ni adui mkubwa ya watu wa Kenya. Tukimaliza ufisadi, maendeleo itafanyika. Wale jamaa wanakuja tunadanganya nyinyi ati oh, mpango mpya, ati mama mboga, ati mtu wa chini, tunataka kuanza huko chini, huko bottom up, fungua huko chini. Yes. Unasema hiyo? Unasikia hiyo nini? Hiyo yote ni porojo, takataka yote. Hawa jamaa, hawa ahadi yao haina maana. Mwaka 2013 waliahidi Wakenya ati kila county itakuwa na modern stadium, watajenga kiwanja ya kisasa. Hapa wamejenga, mmeona? Mmeona?
Ile ambayo inanoka alikuwa anajaribu pale, sasa inaanguka tu hata kama haijajengwa, sio? Wameiba pesa huko. Walisema ati ndani ya miezi 6 kila mtoto katika shule atakuwa na laptop. Laptop hizo mliziona? Uliona hiyo laptop? Hamkuona, mpaka leo sio? Wale watoto ambao walikuwa wanaahidi laptop sasa wamemaliza form 4. Sasa za ile wanalipa form 4 inaonekana wanatakana wao ni wa digitali, sio? Lakini sasa naambia hao za ati wheelbarrow. Sasa chukua wheelbarrow, ati kazi ni kazi. Mtoto ambaye ni digitali atatumia wheelbarrow atafanya nini? Hawa jamaa ahadi yao ni bure. Ahadi yao ni kama kunyamba kwa punda. Hawana maana. Sisi tuko na mpango kabambe kuboresha hali ya maisha ya Wakenya. Hapa Turkana, hii ziwa ya Turkana, tutafufusha mambo ya uvuvi hapa katika ziwa ya Turkana. Na tutajenga vile vile ile mtambo ya samaki, tutafufusha hapo na kazi itapatikana hapo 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 Turkana. Sawa? Sawa sawa. Mambo ya barabara tunajua. Tutajenga barabara ya kisasa ya lami. Hata mpaka pande hii lami itakuja. Unaona vizuri kabisa. Mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi katika taifa la Kenya. Na nimechora mabarabara mengi sana hapa Turkana. Hata hii ambayo inapita hapa kutoka Lodwar mpaka kule Moroto Uganda iko. Alafu nakata hapa mpaka ingie huko Ethiopia. Tutatengeneza hiyo na lami. Nikwambia nyinyi tayari mambo ya reli itakuja hapa. Mambo ya viwanda itakuja hapa. Hiyo ikikuja hapa, ajira mingi itapatikana hapa kwa vijana wetu. Na umaskini itakwisha hapa kwetu. Ndio sababu nataka nyinyi mpate mimi ajira. Kishapata mimi ajira, nitarudi kupata nyinyi ajira. Sawa sawa? Sawa sawa? Mko tayari kupatia baba kazi? Wangapi wako tayari? Mimi nataka muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Mko nayo? Mko nayo? Basi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda kuambia wanajeshi kwamba kumepambauka. Sawa? Atafanya namna hii. Atasema namna hii. Halo? Halo? Mnanisikia? Baba anasema namna hii. Jeshi get together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Jeshi fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire.